Kati ya watahiniwa 95,826 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, watahiniwa 94,456 sawa na asilimia 98.57 walifanya mtihani na watahiniwa 1,370 sawa na asilimia 1.43 hawakufanya mtihani kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Kwa watahiniwa wa shule, kati ya watahiniwa 85,414 waliosajiliwa, watahiniwa 84,870 sawa na asilimia 99.36 walifanya mtihani, ambapo wasichana walikuwa 37,468 sawa na asilimia 99.54 ya wasichana waliosajiliwa, na wavulana walikuwa 47,402 sawa na asilimia 99.23 ya wavulana waliosajiliwa. Watahiniwa 554 au sawa na asilimia 0.64 hawakufanya mtihani kwa sababu mbalimbali kama nilivyozitaja hapo juu. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea au watahiniwa wa faragha kama ambavyo inatumika kwa kwenye Kiswahili pia, kati ya watahiniwa 10,412 waliosajiliwa, watahiniwa 9,586 sawa na asilimia 92.07 walifanya mtihani na watahiniwa 826 sawa na asilimia 7.93 hawakufanya mtihani. Jumla ya watahiniwa 93,136 sawa na asilimia 98.97 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 40,907 sawa na asilimia 99.51 ya wasichana waliosajiliwa, wakati wavulana waliofaulu ni 52,229 sawa na asilimia 98.55 ya wavulana waliosajiliwa. Mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 87, walikuwa 87,043 sawa na asilimia 99.06. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, watahiniwa wa shule waliofaulu ni 84,404 sawa na asilimia 99.87 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Wasichana waliofaulu ni 37,384 sawa na asilimia 99.91. Wavulana ni 47,020 sawa na asilimia 99.83. Mwaka 2021 watahiniwa 79,596 sawa na asilimia 99.62 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Idadi ya watahiniwa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 8,732 sawa na asilimia 91.11 ya watahiniwa waliofanya mtihani. Mwaka 2021 watahiniwa kujitegemea 7,447 sawa na asilimia 93.45 walifaulu mtihani huo. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 83,877 sawa na asilimia 99.24 wamefaulu katika daraja la kwanza hadi la tatu, wakiwemo wasichana 37,170 sawa na asilimia 99.34 ya wasichana waliofaulu na wavulana 46,707 sawa na asilimia 99.16 ya wavulana waliofaulu. Takwimu za ufaulu za watahiniwa wa shule wa mtihani wa kidato cha sita waliofanya mtihani wao Mei 2022 zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya History, English Language, French Language, Arabic Language, Physics, Chemistry, Biology, Agriculture, Advanced Mathematics, Economics, Accountants na Food and Human Nutrition, masomo haya ufaulu wake umepanda ikilinganishwa na mwaka 2021. Aidha, ufaulu katika masomo ya General Studies, Geography, Basic Applied Mathematics na Computer Science umeshuka ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2021.